Kimsingi ukiangalia aina hii ya uwekezaji, kwanza katika swala zima la uendelezaji miundombinu ya utalii, tutaweza kunufaika na zaidi ya dola milioni 278 ambazo ni sawa na takriban bilioni 696 shilingi za Kitanzania. Sababu hawa wawekezaji pia wana wajibu kwa mujibu wa mpango wao wa biashara au business plan ambao tumekubaliana nao, watatakiwa kuwajibika kuweza kufanya uwekezaji huo katika miundombinu yetu katika maeneo hayo ya kiutalii wa picha pamoja na uwindaji wa wanyamapori.
Kuwa mmeanza kitu ambacho kitaonyesha matokeo haraka zaidi kuliko vitu vingine katika idara ya wanyamapori. Meza kuu, nani mwingine anafaidika? Tumesema wananchi wa Tanzania, lakini sasa kuna wananchi ambao wanaishi maeneo haya, hao watafaidika zaidi kuliko Watanzania wengine.
Tunatoa ahadi, Mheshimiwa Waziri, kwako na kwa jamii iliyopo hapa, lakini kupitia hapa kwa Watanzania wengine kwamba tutakwenda kufanya yale tuliyoahidi kuyafanya na tunakwenda kuimarisha na pengine kuboresha zaidi ya hali ilivyo hivi sasa. Tumekaa pale Grumeti kwa muda mrefu na tunaamini kwa muda unaokuja wa miaka 20 tutafanya makubwa zaidi.